Ambavyo amemtambulisha Yami, lakini yeye anasema hakuna jambo zuri linalopostiwa na Wasafi, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Mimi nachomshauri Nandy afocus kwenye muziki, aachane na mambo ya kupambana na media, kwa sababu yeye, mimi naamini Nandy ni msanii bora wa kike, ana uwezo mkubwa, ameshafanya mambo mengi kwenye nchi hii, tena kuzidi wasanii wengine wa kike wengi sana. So akianza kupambana na media ni kama vile anaweza kutoka kwenye engo yake ambayo amefocus na kuanza kwenye engo nyingine ya vita, ambayo mimi namuona Nandy sio mtu wa vita. Yeah. Kwa mimi si ile comment ya Gerald Hando kuhusiana na kwamba ameuliza swali, je, Nandy amepoteza ushawishi? Ni comment ya kawaida tu ambayo kiuhalisia kuiprove wrong ni kuachia mangoma makali. Kama ingekuwa mtu akisemwa anachanganyikiwa, basi bosi wangu Diamond angekuwa amekufa. Maanake anasemwa kila leo kwa mazuri, kwa mabaya, anasemwa na bado ana focus na ngoma zake, wanamsema vibaya, wanadhalilika. So that is kwa
Lakini pia imeonekana Nandy huwa hapati time kubwa sana pale Wasafi, hata hajawahi kwenda kufanya hata interview hata siku moja.
akiitwa kwenye interview anakataa. Nimeongea na maproducer wote wa vipindi, hataki nani.
Lakini hapo wamesema kwamba mmekuwa mkimuita kwenye interview anakataa kwa sababu kuna vitu nyuma ambavyo kama Wasafi Media vinafanyika ambavyo yeye anaona kabisa kwamba kumuita kwenye interview ni kama vile ni unafiki kwa kile alichokitafsiri, ndio maana huwa anakataa hizo interview ambazo anasema yeye.
Yeah. Yeah. Sasa ukisema kama kuna vitu nyuma vinafanyika ambavyo sasa anatakiwa aweke wazi.
Amesema siku ataviweka wazi.
Huwezi kuwa unapiga ramli alafu unaanza kushambulia watu kwamba kuna vitu nyuma vinamshambulia Nandy. Mimi najua Nandy yeye focus yake ni Zuchu. Yeye ana focus na Zuchu. Lakini sasa kiuhalisia wasanii wote wanapewa nafasi Wasafi. Diamond na Alikiba kulikuwa na mivutano ya huku na kule, mbona nyimbo za Alikiba zinapigwa Wasafi? Diamond na Harmonize kuna mivutano huku na huku, mbona nyimbo za Harmonize zinapigwa Wasafi? Diamond na Rayvanny wameachana, kila mtu, mbona nyimbo za Rayvanny zinapigwa Wasafi? Nyimbo za Nandy zinapigwa Wasafi, nyimbo za huyo msanii wake mpya zinapigwa Wasafi. Yeye anachotaka Wasafi wamfanyie nini sasa? Yaani anachokitaka sasa ndo aone sasa Nandy kweli anafanyiwa na Wasafi ni nini? Kila kitu ambacho anafanyiwa msanii mwingine na yeye anafanyiwa. Yeye anataka Wasafi wafanyeje? Sema yeye mentality yake, kichwa chake kimefocus kwamba Wasafi hawanipendi, Wasafi wananishambulia. Hiyo ambayo ni kitu ambacho ni uongo.
Lakini Diamond na Nandy walionekana ni watu ambao walikuwa karibu before, na
Muda mrefu na alipishwa na cheni shingoni Dubai.
tunakumbuka ile. Shida ni nini sasa hapa labda?
Sasa mimi nashangaa, au kuna labda kama kuna ugomvi mwingine labda atuambie kati ya Nandy na Diamond, labda ugomvi wa ndani.
Lakini Diamond
Lakini mimi nakumbuka Nandy na Diamond walivishana na cheni Dubai, cheni ya thamani.
Lakini Nandy hajamhusisha Diamond.
lakini Nandy hajamhusisha kabisa Diamond.
Ukishashambulia chombo cha habari cha Diamond Platnumz, umemshambulia indirect Diamond. Ukishashambulia Wasafi, umemshambulia tayari mmiliki. Umeelewa vizuri? Na maoni yaliyotolewa ni ya kawaida. Yaani ni ya kawaida tu kwamba sasa hivi tangu alipoolewa amefocus zaidi na ndoa na mtoto, ameachana na mambo ya nini? Ya mziki zaidi.
Which is true au no?
Kitu ambacho ni kweli. Wewe tangu ameolewa umeona ametoa hiti gani nyingine? Sema wewe mwandishi wa habari ametoa nini? Kwa hiyo anatakiwa ni kustuka na kuachia mawe. Ukianza kushambulia media, kushambulia nini? Hatutakubali sisi ambao tunafanya kazi kwenye media. Ina maana tutapambana.
Kwani yeye Diamond alisha kumpigia Nandy kumuuliza labda kuna tatizo?
Juzi nilikuwa na Billnass mimi kwa Diamond Platnumz. Billnass anataka kufanya ngoma na Mbosso. Nyumbani kwa Diamond ndani. Adui wa Diamond akanyagi kwa Diamond ndani. Billnass mme wa Nandy amuulize mme wake Nandy. Mimi nimempeleka Billnass mpaka ndani. Na tumekaa tumeongea mambo mazuri na kila kitu vizuri kabisa, na Billnass anaenda kufanya kazi na Mbosso. Sasa haya mambo mengine anakuja kuleta, haoni kama anaweza kumharibia hata hiyo collab mme wake. Anaweza kumharibia collab. Ni kitu kama hawezi Diamond kuchukua.
Unahisi Diamond anaweza kaichukua hivyo kamkata?
Diamond anajua kabisa kama kila msanii ana muda wake wa kutoa maoni. Yeye ametoa maoni na maoni yake yanajibiwa kama hivi. Wasafi ni chombo cha habari kinatoa mawazo ya watu tofauti tofauti, na msanii komesha kwa jibu ya mawazo ni kuachia mawe makali.
No.
Mimi namkubali sana Nandy. Hata nikiwaga sina hela naenda kukopa kwake. Na anakukopa, ananikopa kwa riba, yeye na mme wake wananikopeshaga kwa riba. Ni ndugu zangu. Lakini sasa kwenye hili mambo ya riba hayawezi kuingia. Kwenye hili tunaenda tuna focus zaidi kwenye namna ya kuweza kurekebisha. Mimi naamini Nandy anaweza kufanya vizuri zaidi. Aache mdomo, afocus kwenye kazi. That's enough.
Sawa, Baba Levo kidogo ni moja hapa. Tumeona comment za Harmonize na Rayvanny Instagram. Rayvanny ameposti flow tatu, yani EP yake ya tatu ya Flowers. Harmonize amekwenda kusema kwamba ni msanii wake pendwa. Na juzi tulikuwa tunaona Harmonize na Rayvanny Wanavyorushiana maneno mtandaoni.
Na Rayvanny akapita pia akacomment akamjibu Harmonize kwamba Konde Boy.
Yeah. Brother, sio na nini nini.
Na
Hii unahisi hivi wameshamaliza tofauti yao na ina picha gani kwa Rayvanny pia kwa Harmonize?
Mimi nachojua, Rayvanny anamjua vizuri sana ndugu yake. Anamjua vyema namna ambavyo ameshamshambulia kwa namna ambayo ya kummaliza kabisa. Mtu ambaye anataka kumaliza kabisa. Kwa sababu tuliona, mimi nilikuwa niko na Rayvanny wakati anakimbia kimbia anajificha, alikuja kujificha mpaka nyumbani kwangu wakati anakimbia kesi ya Paula, na mtu alikuwa anahangaika polisi ili Rayvanny afungwe miaka 30 ni Harmonize.
Ili asikamatwe.
Alionekana polisi, alionekana wapi na kila kitu. So kuonekana eti kwamba wameridhiana ni kwamba Rayvanny amegundua kwamba labda Harmonize anataka kumchota upepo na yeye kaamua kumchota upepo ili waende. It's not enough. Lakini kwa pisi pale sio leo wala kesho.
hiyo inawezekana.
Yeah. Ni sio leo wala kesho.
Ukizungumza kama legend sasa, kwa hata hichi ambacho tunakiona mitandaoni, hata Nigeria sio kwamba watu hawagombani hawafanyi nini, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna ile battle ambayo ya direct kabisa ambayo inakuwepo. Wewe ukiwa kama legend sasa, tuzungumzi kama chawa Blue Chawa, tunazungumza kama legend wa muziki.
Sasa anafanya interview.
Ina picha gani kwa wasanii wengine pia?
Anafanya interview.
Kwa upande wangu mimi nachoweza kusema magomvi yetu yawe ya kimziki, magomvi yasiwe ya chuki binafsi.
Pesa.
Kama vile unaona mtu anataka kufungwa miaka 30, unaenda kukandamiza afungwe. Akifungwa miaka 30 maana umemmaliza. Sijui kama unanielewa. Magomvi yetu yawe kwenye mziki, bwana, ngoma yako mbovu, ngoma yangu nzuri, ngoma yangu nini, hiyo ndio magomvi yaishia hapo. Lakini akishafikia hatua mtu ya kuanza kushambuliana personal, ndio tutaanza kuona tunaanza kuuana sasa.
Hii vita ambayo sasa hivi inapigiwa chapuo sana hapa katikati kati ya Marioo na Rayvanny, unaifahamu wewe kwa upande wako?
Mimi nachojua Marioo na Rayvanny walikuwa hawana vita yoyote, ila vita italetwa na mwanamke Paula. Na wakigombania mwanamke ni vita ya kawaida tu.
Mambo yashaanza kutokea kwa mitandaoni.
Ni ya kawaida. Mimi ni mshauri Rayvanny. Yeye ameachana na Paula, wamemchukua watu wengine. Au waliomchukua huyo mwanamke wake, kwani yeye Marioo hana wanawake ambao aliwaacha?
Watu wengine Marioo.
Sasa yeye aende achukue kule. Ni kuchukuliana tu huku huku.
Maana sikarudi kwa mke wake.
Sasa unajua hii ni michepuko.
Kwa jinsi ambavyo unavyoona, kwa jinsi ambavyo unaona Baba Levo,
Hii ni michepuko. Hata kama amerudi kwa mke wake ndo hana michepuko.
kwa jinsi ambavyo ulivyoona wewe, kuna mapenzi kweli kati ya Paula na Marioo?
Ile ni biashara. Hawatafika mwezi wa 12. Niko hapa nawaambieni, penzi la Paula na Marioo halitafika mwezi wa 12.
Wanasema Paula expensive.
Kuna vitu viwili, either Marioo atakuwa ameishiwa hela.
Au sio bwana?
So wewe unatakiwa ufocus kwenye kazi yako, aache kufocus na maoni ya Gerald Hando, au sio bana? Ni maoni ya kama mtangazaji. Ukishambulia chombo cha habari chote ni kama vile unatuweka sisi wote kwenye hiyo vita, na sisi hatutakubali. Ni kweli ameporomoka baada ya kuolewa, kashuka kimziki, anatakiwa afocus arudi kwenye muziki. Ameporomoka. Sasa kwani kuporomoka kuna ubaya gani?
Baba Levo,
Sio watu wanaporomoka wanapanda. Mtu anaporomoka anapanda. So yeye ameolewa, kafocus kwenye ndoa na mtoto, kaporomoka. Apambane, arudi kwenye piki yake pale, atualike, atulipe mahela tukafanya Manandi Festival na nini tujimimine.
Baba Levo umevaa mkanda hapo?
Ameporomoka.
Umevaa mkanda?